2012 nilibahatika mimi kwenda Ujerumani katika mji unaitwa Frankfurt, wenzangu nikawaacha. Kwenye safari ya mafanikio hamwezi kuitwa wote. Ilikuwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, nikamwambia basi nataka uje huku uchekeshe. Nikamuuliza jamaa mara mbili mbili, kuna Watanzania huko? Akasema wapo, alafu unaweza ukatumia lugha zozote. Sasa uzuri wa Kiingereza ukikikosea ndio watu wanacheka. Hiyo ndio nilichomshukuru Mungu. Nikafanikiwa kwenda Ujerumani, nikarudi. Lakini 2016 nikaenda mji wa Chicago nchini Marekani, na 2018 nikaitwa tena. Haya yote ni mafanikio kwa upande wangu, namshukuru Mungu. Lakini pia sio mimi, ni sifa pia ya kundi, kwa sababu naitwa kutoka Original Comedy kupitia DSTV. Na juzi tarehe 3 nilitakiwa kwenda Uingereza na nilienda. Unajua kuna kutakiwa afu kukataa. Nilivyoambiwa tu kuna safari Uingereza, nikamwambia tayari nimeshaweka vitu kwenye begi. Nikapeleka pasipoti. Uzuri ukishaitwa diplomatic kule hamna haja ya kuulizwa kuhusu visa. Kwa hiyo nilitoa pasipoti, ikawekwa visa. Kuna watu wamesema, mbona tutegemea ukae mwezi, ukae wiki 3? Nikamuuliza huyo mtu, hivi unavyohisi maisha yangu mazuri ni hapa au kule? Akasema huku. Nikamwambia basi ndio maana nimerudi. Ukienda kiserikali wanakuwekea deadline ya tiketi, siku ya kuondoka na siku ya kurudi. Ukizidisha imekula kwako. Paundi moja ni 2800. Hoteli nilikuwa nalala ni paundi 50. Shilingi ngapi? Wenye calculator. Sio tu uwe na calculator, uwe na calculator unaofanya kazi. Na tiketi itakuwa nirudi tarehe 7 na nimerudi kweli tarehe hiyo. Hapo nimemaliza kuongelea safari. Na hisi ni comedian pekee amesafiri nchi nyingi.
Ah.
Ndio, nchi nyingi. Wewe umeenda Uingereza na Marekani tu.
Ah. Mimi sijaenda South Africa, mimi sijaenda.
Sasa hizi nchi si mbele ya Mbeya hapo.
Mimi sijaenda Mbeya.
Asante. Baada ya kumaliza safari tufunge ukurasa. Nataka tuje kwenye maisha ya kawaida. Mlivyoona Masanja ameambiwa je kuongea kama kiongozi wa Original Comedy, najua kutoka kuna maswali mengi. Nataka niwatoe off. Mkitaka kufanikiwa, mkubwa awe nyuma. Narudia tena. Mkitaka kufanikiwa, mkubwa awe nyuma. Najua mlitegemea mimi naweza nikawa kiongozi wa Original Comedy. Hapana. Tayari mimi mkubwa. Huyu atakuwa lini? Si ndio muda wake huu? Kwenye kundi letu mkubwa kabisa kiumri. Sasa sijui katudanganya, tutauliza NIDA. Ni Mark Reagan Kipala.
Shemeji.
Shemeji leo ana udhuru. Wa pili ni Mama Ima wa Kuvanga. Wa tatu mimi. Wa nne Masanja. Masanja ndio mdogo kwenye kundi letu kiumri. Lakini amwezi wote kwa viongozi. Naangalia kuna kitu mimi sina. Kwa mfano rangi nyeupe mimi sina. Vitu ambavyo unaweza kuviona tu physical. Lakini tukamtanguliza huyu kwanza kiroho, atakushawishi tu. Sababu ndio kijana pekee ameokoka na umri mdogo na ameviacha vitu vingi ambavyo sisi tunaviendeleza. Ukisikia sehemu huko kuna kwaito, usitegemee kumuona Masanja. Ila mimi nitaenda, hata kama sichezi nitaenda kuwakilisha. Aidha kuangalia warembo ili nije kuhadisia vitu vya kucheza. Nikatesti vinywaji ili nije kuambia hiki na hiki ukichanganya unabebwa. Hilo la pili. Lakini la tatu, ningependa tupige makofi mengi sana kwa WATUBAKI. Mengi sana. Mimi mara nyingi waga nikiongeaga kitu kinatokea japo sitangazi. WATUBAKI ndio comedian pekee Tanzania sisi tukisema tunaacha kazi wao wakaiendeleza. Pekee. Na sisi ukitoa comedian wote sisi tunawaangaliaga WATUBAKI. Kuna tatizo moja tu kwenye wasanii wa Tanzania. Wakishakuona wewe wanataka kuvimba. Huwezi ukanivimbia. Na mimi siwezi kukuvimbia. Sisi wote by the way ni binadamu. Hivi vitu tunafanya vinapita. Hapa karibuni watu wote walituangalia sisi tukiwa shule. Sasa hebu fikiria hela unazoshika wewe leo, mimi sijazishika. Viwanja unavyoviona wote vitupu, mimi sijajenga. Warembo wote unaona wote, mimi sijapita hata mmoja. Kwa hiyo tunakwenda tunarudi, tunatakiwa tuheshimiane. WATUBAKI ni vijana ambao wanaheshima, hata ukiwaona Kwa sababu pia ukitoa mafanikio, lakini pia lazima uishi na watu vizuri. Lazima muheshimiane. Na kama DSTV mtaturuhusu, mimi binafsi napenda sana kuja kwenye show zenu. Sana. Lakini unaogopa naweza nikaja nikakaa mbele, yani wewe unakuja na material yako, ukiniona mimi yanapotea. Unaona da, huyu jamaa huyu sasa nikiongea nitaweza kumchekesha huyu. Hicho ndio tunachohofia, tunawaambia kweli kabisa. Na kama sasa hivi bosi Shumbana yupo, tunaomba labda kwa mwezi. Kwa sababu unajua kuna kufanya comedy na kuna kufanya stand up comedy. Stand up comedy, original comedy tunafanya wawili tu, mimi na Masanja. Sio kama wengine hawajui, wao wenyewe wanatuambia nyinyi mnaweza. Kwa hiyo stand up comedy kama mtaruhusu WATUBAKI hata kwa mwezi, mimi niingie mara moja tu, nipeni tu dakika 10 tu. Lakini hela mtakazonipa nitawapa watoto yatima, zingine nitapeleka msikitini na kanisani.
Sasa kanisani utanipa tu mimi.
Kanisani nitampa tu mchungaji, lakini wewe umesema sadaka sio lazima.
Lakini hiyo nitachukua.
Yeah. Kwa hiyo sifa nyingi ziende kwenu, tushirikiane. Yaani kama nashukuru Teacher Paul yuko wapi? Teacher Paul alini DM bwana. Uongo kaka? Alini DM kaka, mambo vipi bwana, kuna kitu tuongee. Nimemjibu, mimi sijibu mtu DM. Nilipomuona tu Teacher Paul, kuna mtu anaitwa Kipotoshi, tukutana naye Sinza tuna rekodi. Ni moja ya watu ambao ukiwaona unajua sasa huyu ukitoa comedy ana vitu pia. Mtoto wa dada na kuangalia sana. Lakini pia Shumbana, nataka nikwambie kuna mtu kwenye WATUBAKI alikuwa anatumia jina langu na rangi yangu kupata hela shule za msingi. Anaitwa Venance. Hajanilipa hata shilingi 100. Kwa hiyo moja ya mafanikio pia ni kumwambia fulani bwana na kukubali. Hiyo ni moja ya mafanikio. Wewe ukiniambia mimi haizidi chochote, mimi original comedy tunawakubali sana WATUBAKI. Sana. Baada ya kumaliza hayo, napenda pia nishukuru uongozi wa DSTV. DSTV walitukuta tuna maisha yetu, wakatuunganishia maisha. Aliyenacho huongezewa. Cha kingine, tulipie vingamuzi vyetu. Haijalishi TV yako ya chogo, haijalishi TV yako ya chogo, haijalishi TV yako ya flat, tulipie vingamuzi tupate uhondo, tupate burudani. Kama hapo tuna ya walimwengu. Walimwengu mimi naangalia kuna ile asante dadagea kwa kuja Kiwalani leo. Mimi Mswahili, nimekulia Magomeni, nimezaliwa Shelodi, lakini naishi Kigamboni. Kuzaliwa Magomeni ni kosa la wazazi wangu, ila kufa maskini itakuwa kosa langu. Kwa hiyo mwisho wa siku nashukuru sana kwa nafasi hii adimu, nimerudi jamani. Kwa hiyo kuna mtu kwenye matatizo madogo madogo, pesa za kibongo sina, nina pound. Nilikuonyesha leo pound eh?
Kabisa.
Asante, hongera sana Shumbana pia kwa kazi, kuendelea kuwa DSTV. Naomba usije ukahama. Sababu unajua DSTV na nembo ya watu, mkimwona Baraka Shelukindo unajua ni DSTV, uongo? Ukimuona tu Shumbana unajua kabisa ni DSTV. Na nataka niwaambie, nawaombea kazi sasa hivi WATUBAKI. Tumesafiri na DSTV miezi mitatu. Sema miezi mitatu. Kwa ndege. Hoteli 5 star. Unalipwa kwa wakati. Mboga mbaya nyama. Asante sana DSTV.